Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na Paula.
Okay. Sawa sawa.
Rayvanny bwana ameweza kumposti Paula kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika tu miss you my wife.
Okay.
Sasa Juma Lokole bwana, kama mtaalamu wa mambo ambaye juzi bwana ameweza kufanya hapa interview na kusema Rayvanny analipa milioni 50 kila muhula.
Milioni 50. Kwa maanake kwa mwaka milioni 100. Ada hiyo ya mtoto kusoma kwa mwaka milioni 100. Pesa nyingi sana kiukweli. Pesa nyingi. Hiyo ni unajua ni hiyo ni school fees kwa tofauti sana matumizi. Yale mengine mengine manini manini, kwa sababu hela ya kusuka huwezi kulipiwa na chuo. Kwa hiyo vitu vingine utakuwa ujitegemee mwenyewe, mavazi manini, makula unavyotaka vizuri, ujitegemee mwenyewe. Sasa hiyo ni ada milioni 100 kwa mwaka. Hatari sana.
Anakuja tena Mwijaku anakuambia analipa kwa muhula milioni 100.
Kila mtu anaongea kwake.
Wote wanataka wale kwa Rayvanny.
Kila mtu anatafuta pumzike. Haya bana. Sisi tunaamini ukiingia Google ukaenda kusearch, ukasearch kile chuo kitakuletea ada, lakini sana nahisi labda ni
Wewe ulifanya utafiti
yeah, milioni 11 si ni na singine sana nahisi labda ni kwa sidhani kama nani zote zinakuwa zinafanana, kwa sababu hata vyuo vya bongo bongo hapa unakuta wanaosoma mambo ya medicine wana ada yao kidogo na iko juu tofauti na mtu ambaye anasoma, yani waga tofauti tofauti kulingana na course mtu anaisoma.
kwa kozi tofauti tofauti eti?
Kwa hiyo watu wanasoma miaka 4, wengine 3, 5, 2 hivyo. Kwa hiyo inategemea na karo, lazima zivari kwa course na course.
Sasa hapa bwana Juma Lokole ameposti hapa ujumbe wa Rayvanny huo wa miss you wife, alafu akaweka emoji ya kopa. Hapa bwana, kitu ambacho amekuja kukiandika Juma Lokole ni kwamba mambo hayo jamani, nayapenda mimi mambo haya, nayapenda mimi mambo haya. Sasa kwamba maisha ya siku hizi bwana, unaweza kuta katoto kama hako kana waganga 21 wanakachekechea Rayvanny boy kila siku.
Yeah, kweli. Yani manake hapo nakuta Rayvanny sio yeye. Yani Rayvanny anaendeshwa na mitambo ambayo hata amini. Katoto kana mchekecha kweli, kako kwa mtaalam kule kanafanya fanya nini hivi, kakifinya hivi Rayvanny anachanganyikiwa kule, baby. Nikutumie nini? Kanacheka tu kenyewe kule. Amna, acha tu situme. Leo tuna test vitu mitambo. Sema unaona, yani nikijaribu tu kufinya tu hapa, yani anachanganyikiwa mtoto wa watu. Kabisa inawezekana kwamba ili nimteke akili. Ndio maana mimi nakaa makini sana. Mimi nikija kupata pesa maana yake mimi nitakuwa ni mzee wa kucheza, kuchana bata kuku itakuwa ni kawaida yangu, kwa sababu wanawake waga wanapenda sana mtu ambaye ana hela ili akufinyie ndani, wewe usio na sauti, au anakuendesha yeye. Kwa hiyo mimi hicho sitaki kuendeshwa na mwanamke. Bora nimfanyie timing yeye kabla haja time yeye mwenyewe.
Mi bwana, kipindi nakuwa kuna babu yangu mmoja hivi sasa hivi alifariki, aliwahi kuniambia kwamba ukioa ukafikisha watu wawili wakakwambia wewe umerogwa na mkeo, fanya hiki. Akanielekeza jinsi ya kufanya.
Okay.
Kwa akaniambia kama kweli amekufanya uwe zezeta, ule mtego pale pale mkeko unachanika.
Unakufa. Kwa mimi nakwambia umerogwa na mkeo sasa.
Sasa
Na wapie namtafuta akwambie.
akasema maana yake naweza nikaenda nikotestia. Kwa hiyo maana yake ila haina madhara kwako.
Okay.
Kwa kwake pia haina madhara.
Na kwake pia. Okay.
Yaani swala ni ule mtego mkeko umechanika.
Sawa sawa.
Unaona bwana, urudi kwenye akili zako timamu. Sasa sema sasa kikubwa ambacho alisema ni kwamba watu wengi hawaaminiki. Yaani ukisharogwa, maana yake unarogwa na akili pia ya kufikiri kwamba nimeambiwa na huyu, nimeambiwa na huyu, inawezekana kweli nikawa nimerogwa, ngoja nikafanye hiki kitu.
Inakuwa haipo. Huwa haipo hiyo akili.
Inakuwa akili hiyo hapo.
Yaani inakuwa ni kwanza yenyewe kwa sababu anaenda kwa mganga anajua kwamba tukishaongea hivi, ukishamfanyia hivi, kuna watu watajitokeza. Kwa hiyo wale inabidi kwanza tucheze na akili yake, tumuaminishe awe na ubishi ambao hujawahi kutokea duniani. Kwa hiyo unapewa ubishi hata kilo 7, wapo ubishi wa 30,000 wa kutosha. Yaani maana yake ukiambiwa tu mpumbavu tu kunivunjia ndoa yangu mimi. Mama, kama ni tabia yako ya kunishauri mimi kwa masuala ya mke wangu, naomba tuheshimiane, la sivyo tukuvunjia heshima mama yangu. Kwa hiyo unajikuta kumbe pale ni ubishi ambao ushapewa tani hata 10,000 za kuwa unawabishia ndugu na jamaa nini, bora msije kwangu, bora mwache, sio kunivunjia mji wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, Rayvanny huenda ameshachekechwa somewhere, hata akiambiwa na mamake na ndugu zake ataambia nyie kama mmeshindwa tutawafukuza hapa next level.
Sasa kwamba tunamkumbusha tu mchumba asomeshwi.
Rayvanny anakumbusha watu wana ushuhuda na ushahidi wa kutosha kwamba washashuhudia watu wanasomesha wapenzi wao, lakini mwisho wa siku mpenzi alikuja na kalembo kafupi, Kimo cha nyundo.
Anaweza nikawekea huo wimbo kidogo.
Jifanya DJ umekuwa Romy Jones.
Kwa sisi watafiti wa mambo.
Unafanya Rajez the DJ.
Kawimbo kama haka tunako haka hapa hivi.
Kwamba watu ambao walienda ng'ambo kusomesha, lakini mwisho wa siku anarudi na katoto na mwanaume wake mfupi kama kanyundo, amebeba na katoto, anamwambia mimi
Ngoma inaitwa Stella. Piga.
Stella.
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 Mama ilinibidi nilie Kitaita, leke mwana nibonye vada feshilei.
Kwa hiyo Rayvanny anakumbushwa mchumba asomeshwi, alibidi aliye Kitaita leba mwana kanyelei.
Mchumba asomeshwe.
Na mkewe na watoto wake. Nilikuwa na anko Mshomba wa Mdundo Nyike Duveruga. Nilikuwa na ndugu Afisi mtoto wa Mombasa.
Hao wote jamani alikuwa amewachukua kwenda kumpokea.
Kumpokea mke wake airport. Rayvanny amewachukua kina Shedrack, wakina nani wote, wakina Robi C Platnumz wote, tuende kumsikia Paulo anakuja, afu anakuja na muhuni mmoja hivi amshikia na katoto.
Yeah.
Ghafla ndege ilipotua uwanjani tuliona vituko. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi futi 4 Mjapani.
Futini Mjapani. Hatari sana. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi.
Anasema ghafla alishuka Stella huku amebeba mtoto mkononi, nyuma yake mchumba wake mfupi futi 4 wa Kijapani.
Mtoto mkononi. Futi 4 wa Kijapani. Rayvanny so wakitakei. Lazima utubu, lazima ulie.
Hatari.
Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi.
Mchumba asomeshwi.
Rayvanny kwa makini.
Kwa sababu kwamba hapo kuna mtu tu atamwacha mwenzake soni. Anasema akikutana na Afrikasti. Anasema huko Ulaya lazima kitu kwamba huko Ulaya Rayvanny kitu gani?
Kutana mashikaji mashombe shombe nini? Mashikaji fulani hivi mabisho nini yani? Afu limesoma la jifanya liko linajua mambo. Limesoma sana, babake anamiliki visima vya mafuta huko nini, babake na kiwanda cha ndege ninajua zile.
Babaka na mafuta, visima vya mafuta.
My father, that's my first company.
Hata Rayvanny tu kuimba.
Amaboko, hey, amaguru. Kir.
Kula kwenu mpaka mtu akate viuno.
So my father company, this is my this I own myself. It's a part of my company. Mtoto mdogo anasoma yuko mwaka wa kwanza, nakwambia na kampuni. Natengeneza magari. That's this company magari, you know magari. Kwa hiyo lazima uchanganyikiwe. Rayvanny atabaki kusikiliza tu kwenye redio.
Kweli.